Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakubwa shikamoni. Chama chetu cha Mapinduzi kinayo nia njema sana katika kata ya Kishiri, lakini pia wanasema asiyesema shukrani huyo si muungwana. Niseme shukrani sana kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kishiri, lakini pia niseme shukrani zote sana kwa wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote wa kata ya Kishiri kwa miaka mitano mliokiamini Chama cha Mapinduzi. Niwaahidi miaka mitano hii inayokuja, naomba mkakiamini tena Chama cha Mapinduzi kwa kumthibitisha Joyce Simoni Nyakia kuwa diwani wa kata ya Kishiri. Tunafahamu kata ya Kishiri zipo changamoto nyingi ndugu zangu, na sisi wenyewe ndio wahanga. Tunafahamu tuna changamoto ya maji, tunafahamu barabara zetu ni mbovu, tunafahamu tuna changamoto ya umeme, tunafahamu shule kwa watoto wetu ni changamoto. Niwaombe wana Kishiri, mniamini kwa miaka mitano ambayo mtakwenda kupitia Chama cha Mapinduzi kuipa ridhaa na kwenda kutekeleza ilani yake. Kwa Chama cha Mapinduzi katika miaka mitano zipo miradi mbalimbali ambazo zimeandaliwa. Tunayo barabara yetu hii ya Kishiri, Bukaga, Fumagila mpaka wanaita Bujingwa kule. Barabara hii inaunganisha wilaya zaidi ya tatu, Misungwi, Magu na Nyamagana. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu 2025-30 imetuahidi na kutuelezea kwamba itakwenda kujengwa kwa kiwango cha rami. Niwaombe sasa tuiamini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika miundombinu Chama chetu cha Mapinduzi kimetuelezea kikatuambia, wanakishiri, sasa kwa miaka mitano hii msiende kuhangaika. Wakina mama wale mama ntilie, mama chinga, boda boda, imetuhakikishia kwamba kwa miaka mitano inakwenda kutujengea soko. Niwaondoe hofu kwa kunituma mimi na kuniamini mimi, nina hakika pamoja na ushirikiano wenu tutakwenda kukamilisha soko letu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia nisisahau tunayo changamoto ya maji. Katika ilani yetu ya 2025-2030 tunafahamu yapo mabomba ambayo tayari yametandikwa barabarani. Uongo? Mnitume mimi sasa tukatekeleza kwa kuzungusha tu yale mabomba ya mtaani ndio yaliyosalia ndugu zangu. Na niwaahidi kina mama wenzangu, wanasema pele limempata mimi si ndio mama, na wanasema ukimtua mama ndoo umesaidia. Sasa mimi mwenyewe nakwenda kuwatua kina mama wenzangu. CCM oye! Ndugu zangu, mimi ninaamini kwa kuwa tumelifungua jarimba, sasa tukutane kwenye mitaa yetu tuzungumze mengi zaidi. Wanasema mpanga sheria sio mfunga sheria.
Simoni Nyakia kwa wino wa dhahabu na apate kura nyingi ili akawe mheshimiwa diwani kuwakilisha katika halmashauri ya jiji ya Mwanza. CCM oye! Mmemuona mjamuona? Anafaa hafai? Nyakia oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda, ninaomba kuwakumbusha na kuwaomba tena, siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 saa 12 asubuhi tukiamka, kura ya kwanza kwa Joyce Nyakia, kura ya pili kwa George Nzilanyingi na kura ya tatu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, jamani, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Nadhani wote mnatambua jambo ambalo tufanya tuwe hapa siku ya leo. Mimi sitakuwa na mengi sana kwa sababu ya muda na mengi yameshazungumzwa, lakini nataka niseme jambo moja tu. Afrika, moja kati ya vyama bora vya siasa Afrika nzima ni Chama cha Mapinduzi. Lakini pia East Africa, ukifuatilia vyama bora utakuta Chama cha Mapinduzi ndio chama bora. Na chama chetu cha Mapinduzi kina utaratibu wake, hasa katika utaratibu wa kupata wagombea. Nadhani hakuna chama Tanzania kina utaratibu mzuri wa kupata wagombea wake kwenye nafasi za udiwani, ubunge na urais. Kwa haraka haraka, Chama cha Mapinduzi moja kati ya utaratibu wake ni vikao. Wagombea hawa ambao tunawaletea wanapita kwenye vikao, vikao vya ngazi ya kata, ngazi ya wilaya mpaka taifa. Kwa hiyo chama kinawachuja vizuri hawa wagombea, kinapitia kwa makini, kinaangalia uwezo wao, sifa zao na uwezo wao kiongozi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kishiri, Chama cha Mapinduzi kimewaletea Joyce Simon Nyakia. Joyce Simon Nyakia ni moja kati ya wadada wenye uwezo mkubwa wa kiongozi.
Chama cha Mapinduzi kimempima kwa viwango vyote na kimeona na uwezo kusaidia maendeleo ya kata ya Kishiri. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe wanakishiri wenzangu, wakina mama, wakina baba, vijana, tuungane tarehe 29 kwenda kumchagua Joyce Simon Nyakia, CCM oye! Dada huyo ana uwezo wa kutosha, ana nguvu, ana uwezo wa kupush maendeleo ya kata hii na kata hii ikapata maendeleo makubwa ndani ya miaka 5. Kwa hayo machache ndugu zangu, ninaomba sana tarehe 29 tukaungane kumpa kura Joyce Simon Nyakia. Lakini sambamba na hilo ndugu zangu, kuna mgombea ubunge kijana mwenzetu mwenye uwezo, mwenye nguvu, John Francisco Nziranyingi. Niwaombe wana Kishiri, huyu kijana amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu sana, sifa yake inatambulika, tunamjua uwezo wake. Twende tukamuunge mkono, tumpe nafasi ya kuwa mbunge, akuwe mbunge wa jimbo letu la Nyamagana. Lakini ndugu zangu, jambo langu la mwisho ni waombe, mnatambua miaka 5 iliyoisha tulikuwa na rais wetu hapa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ndani ya miaka 5 akafanya mambo makubwa sana ndugu zangu. Sisi wote ni mashahidi. Kuna miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na mtangulizi wake, lakini mama huyu ameweza kuiendesha miradi ile mpaka sasa miradi mingi imekamilika. Ni mwanamama mwenye uwezo, mwanamama mwenye nguvu. Niwaombe ndugu zangu, tarehe 29 tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wa nchi yetu. CCM oye! CCM safi! Asanteni sana.